Chake. Hebu tueleze kipato chako kilikuwaje na mpaka sasa hivi matendo gani ambayo Mungu amekutendea kupitia kipato?
Kipato changu kilikuwa chini zaidi, yaani ni chini, angalau hata unga nakosa.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya kuja kwenye maombi hapa kuombewa ombewa, sasa hivi nashukuru Mungu kipato changu kinakuwa juu.
Ndio. Ndio.
Amina. Yaani sijapungukiwa na unga, usema ukweli.
Amina.
Unga ukibaki kidogo, mimi hela ya kununua unga ninayo.
Amina.
Amina. Yaani nikitoa mimi nikitoka kidogo ya kujaa inayo.
Amina.
Ipo hiyo, haiondoki.
Amina.
Amina. Kwa sasa hivi kweli hata mabadiliko nayaona kwangu. Maana yake nikitembea mwili wangu na nguvu.
Amen.
Zamani
Amina. Pige Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Amina. Zamani nilikuwa ni mweusi fulani.
Ndio.
Yaani nilikuwa nimebadilika kweli, lakini kwa kusema kweli Yesu ni mzuri kweli.
Amina.
Amina.
Nataka nisikie shangwe na vigelegele. Anayepiga makofi zaidi anakwenda kupokea naye ushuhuda kwa jina la Yesu.
Amina.
Amina.
Karibu.
Basi kupitia ile ibada ya kuoshwa mikono, mtumishi wa Mungu ambaye ni Shepherd Benard Pendeza akatamka akasema kwamba ni wakati sasa wa kutoka.
Ndio. Ndio.
Amina.
Amina.
Dada, tuambie baada ya kutoka ilikuwaje?
Neno hilo alizungumza, sema kweli nilitoka nikiwa na fedha kidogo tu, nikasema sasa hapa nataka niingie sokoni.
Ndio.
Hela yenyewe nikiangalia haitoshi.
Ndio.
Nikasema hapa nauli nakata hapa hapa.
Ndio.
Naingia sokoni. Nilienda sokoni hapo nikanunua matunda yangu.
Ndio. Ndio.
Haya, nilipotoka hapo ni kweli nilitoka saa 6, baada ya saa 8 yale matunda yakaisha. Amen.
Haleluya.
Nikaendelea hivyo hivyo mpaka sasa hivi na kipato kikubwa tu cha kuongeza mzigo wa kutosha.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sema kutoka.
Kutoka.
Maana yake ni baada ya kufanya ile ibada ya kuosha mikono, nikasema kwamba baada ya kupokea upako huu usikae nao nyumbani. Amina, amina.
Amen.
Nikasema kwamba toka nje. Mwambie mwenzako toka nje.
Toka nje.
Maana yake uende ukatafute chochote cha kufanya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo akachukua hatua ya imani, alikuwa na kipato, alikuwa na hela kidogo, akaanza kwenda sokoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuanza biashara ya matunda. Amina, amina.
Amen.
Alipoanza biashara ya matunda, sasa hivi mtaji umeongezeka na kipato kimeongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaambia nini watu ambao wanasikiliza ushuhuda huu na ambao wanakufuatilia kwa njia ya mitandao?
Nawaambia kupitia madhabahu hii Mungu yupo. Ukiwa na imani, Mungu yupo.
Bwana Yesu. Ndio.
Yaani muamini Mungu.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki, akubariki sana.
Amen.
Nyosha mikono yako juu nikubariki. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki kuanzia sasa, ushuhuda huu ukawe na kudumu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Piga Bwana Yesu.